Naitwa Zakaria Baraza. Mimi ni mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma, na leo ni siku kubwa kwa watu wa Bungoma sababu siku ya leo tunaalika viongozi ama tunakaribisha viongozi wale wanakuja kutembelea hii kaunti ya Bungoma. Na hao viongozi wale ambao wanakuja leo ni kiongozi Eugene Wamalwa, ni kiongozi George Natembeya, ni kiongozi Rigathi Gachagua, ni kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka, ni kiongozi Muturi, Justin Muturi, na pia tuna viongozi wale wa Bungoma pia watakuwa hapa. Na mimi naambia watu ya Bungoma wajitokeze kwa wingi, waje wakaribisha hao viongozi, sababu kulingana na vile mambo yanaenda katika kura ya 2027 lazima watu wa Bungoma wawe katika serikali. Na ukiangalia vile mambo yako, hii upande wa upinzani ndio unaenda kutengeneza serikali kwa mwaka 2027. Pia nilikuwa nasema katika msafara wa leo tuko na kiongozi wetu ambaye ni George Natembeya kutoka Trans Nzoia, pia atakuwa katika huo msafara. So mimi naambia watu ya Bungoma wajitokeze kwa wingi na pia wahakikishe wamedumisha amani, sababu mkutano wa leo ni mkutano tunaomba uwe mkutano wa amani, usikuwe mkutano wa kuvuruga, sababu tuliona juzi wakati tulikuwa na maandamano watu wengi waliumia na pia tukapata kuwa maduka mengi yalivunjwa. So mimi naomba wale watu ambao watakuwa katika mkutano wa leo wahakikishe kuwa amani imedumishwa, hakuna duka ambayo tutataka ivunjwe ama mwanabiashara yote apoteze mali yake. Ni hayo tu. So mimi naambia watu ya Bungoma wajitokeze kwa wingi. Saa 5 kamili tutakuwa katika bus stop ya Bungoma. Saa 6:30 tutakuwa katika soko ya Chwele. Saa 7 tutasimama katika Kuya Junction just kusalamia watu, na saa 8 tuwe katika Kimilili Town. Saa 9 tutakuwa Kamukuywa. Tukishafika pale tutakuwa na handover kwa watu wa Trans Nzoia ambao pia watakuwa na mkutano katika soko ya Kimilili, na pia saa 10 watakuwa na mkutano katika town ya Kitale. Ni hayo tu kwa leo. So mimi naambia watu wote saizi tuanze kujipanga, kuhakikisha tumewelcome viongozi wetu, lakini kitu yanasisitiza tukue na amani, tusikuwe na vita katika kaunti ya Bungoma. Asante. Sasa ni kuwa kama Rigathi Gachagua, kama Kalonzo Musyoka ni kuja kufanya familiarization tu, waje waone watu ya Bungoma. Pia ni mkutano ambao unaleta pamoja viongozi wa nchi ya Kenya, na pia ni mkutano ambao pia unaleta pamoja viongozi wa Mulembe Nation katika kaunti ya Bungoma, na pia sio hata Bungoma, ni Western yote. Yeah. Kwa saizi hakuna yule kiongozi amechaguliwa, lakini baada ya huu mzunguko ndio viongozi wataweza kukaa chini pamoja, na pia tunaona vile wananchi pia, unajua mkutano kama leo unapeana nafasi kwa mwananchi wa kawaida kuangalia ni kiongozi gani anaweza kuwa yule imara kabisa. So baada ya mkutano, baada ya mikutano katika msururu wa mikutano, hawa viongozi watakaa pamoja ili waweze kuchagua mmoja wao awe apeperushe bendera ya kuwa ya urais katika nchi ya Kenya.